Kaka, habari?
Salama.
Kwema.
Salama kabisa.
Kaka, nimekuja naona umejenga katika eneo langu, sijajua nini shida.
Itapendeza zaidi tukatambuana. Mimi naitwa Shetani Mwalabu PDG, na wewe sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa, hapa hakuna shetani mwarabu PDG wala nini. Eneo langu nimepata taarifa umejenga na nimekuja nimekukuta. Kwa nini ujenge katika eneo langu?
Mzee Isa, sikiza nikwambie. Eneo langu linaanzia kule lina mita 60. Ili nipate mita 70 lazima nipate nacho kipande chako, na ndio maana nitakutafuta sana, nikawaulizia majirani waweze kukutafuta, uweze kunitafuta niweze kukulipa. Sasa nikaona upatikanike, nikasema nikijenga utapatikanika. Tuna siku zote eneo ukitaka kumpata mwenyewe fanya jambo.
Mara kwanza ukukuta eneo kama hilo la mita ambazo unazozihitaji.
Niliona mengi. Isa, unataka nini? Mimi nataka eneo hili. Kwani unataka shida yako ni nini Isa?
Shida pesa.
Pesa.
Nigee milioni 50 nikuachie eneo.
Leta account number nikuwekee Isa.
Bei hiyo siuzi kaka.
Unataka mimi sina shida, taja account number, leta account number.
Nataka milioni 100. Lipa 150. Kama 150 nipe tumalizane. Hauwezi eneo langu vunja.
Lete 150 nakupa, leta account number.
Hapana, ngoja kwanza, labda cha kufanya ni wasiliane kwanza na
Mtoto akiuma hataki kuona maamuzi mawili. Wewe ongea kama wewe.
nipe milioni 200.
Leta account number nikupe.
Ipo milioni 200?
Ipo.
Toa na 250.
Leta account number.
We mtu gani kila bei unaoambiwa unalipa hizo dharau bwana, sitaki eneo langu bwana, liache. Kwa nini bwana?
Hizo utakosa maana na maji ya moto, alafu watu waangalie maneno yako. Sisi wengine tunakuwa tuko juu ya sheria, unajue. Basi utakosa mwana na maji ya moto, utakosa eneo lenyewe shenzi. Unaleta jeuri kwangu mimi wewe, najua mwaya. Sasa sisi tunachukua kitemi. Ndio ujue mimi ni nani.